Dalili tano za uhusiano kwenda kufa. Yaani dalili tano za kwamba lihusiano lenu linaenda kufa. Iwe ndoa au iwe uhusiano wa kisela. Dalili tano. Ya kwanza, mtajikuta mnakuwa mbalimbali zaidi ya kuwa karibu. Yule ambaye amekusudia kuvunja uhusiano au ambaye ana mambo yake nje ya uhusiano wenu atakuwa anajiweka mbali na mwenzi wake kwenye hayo mahusiano zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Yaani kama mfano, let's say mnaishi mbalimbali, mko kwenye mahusiano ya kawaida. Kama mlikuwa mnaonana kwa wiki mara tatu au mara mbili, inaweza ikapita wiki msionane, au mkaja mkajikuta mnaonana kwa mwezi mara moja. Kama alikuwa anakupigia mara mbili au mara tatu kwa siku, anaanza kupigia mara moja, au anaweza akapitisha siku nzima hajakucheka. Lihusiano linaenda kufa. Na kama ni mke na mume mko ndani, maana jamani, mahusiano hata kwenye ndoa huwa yanakufaga wakati ndoa bado iko hai. Trust me. I know it better. Yaani mnaweza mkaa kwenye ndoa alafu uhusiano ukawa umeshakufa wakati ndoa bado iko hai. So ukikuta mumeo, mkeo, bebi wako anajiweka mbali, hana muda na wewe, tofauti na ilivyokuwa. Let's say mfano mume wako alikuwa mtu ambaye weekends anashinda nyumbani na mke wake, mnashinda pamoja, labda mnatoka out na nini na nini, ndio ilikuwa routine yenu. So ghafla unaweza kushangaa mpaka zile siku ambazo mnatumiaga kuwa pamoja, kuspend time pamoja, anakuwa busy na mambo mengine. Yaani anajitokeza mambo mengine ambayo yanachukua nafasi yako. You get me? Mbili, lack of communication, au tuseme errors in communication. Either mnakuwa mawasiliano mabovu au mawasiliano hakuna kabisa. Lihusiano likiwa linaelekea kufa, utakuta mambo yanafanyika by surprise. Kama zamani mlikuwa mnakaa chini kujadili kila kitu, kwamba mke wangu labda ningependa tufanye hivi, au mke wangu nina wazo fulani, unaonaje, sijui na nini. Utashangaa hushirikishi chochote. Yaani mambo tu yanatokea. Na to make the matter worse, utakuta saa nyingine mambo mengine yanatokea unayasikia kwa majirani, au unayasikia kwa marafiki zake, au unayasikia kwa ndugu zake. Lihusiano limekufa au limeenda kufa. Lihusiano linapumulia gesi. Tatu, tendo la ndoa linakuwa si kama lilivyowahi kuwa zamani. Kama mwanzo mlikuwa mnalifanya kwa bashasha, matamanio, heka heka nyingi, nifanye hivi leo, kesho nifanye hivi, linabakia kuwa wajibu. Yaani kila mmoja anafanya kwa sababu anawajibika tu. Hakuna bashasha. Yaani kama mwanzo mlikuwa mkiseksi mnamaliza mikao, lihusiano likianza kufa, mkipiga kifo cha mende tu kila mtu anageukia upande wake. No, lihusiano linaenda kufa. Nne, no story. Yaani ile friendship bond. Masuala ya kwamba mmekaa na baby, mnapiga story, mnagonga, mnapeana umbea ile hivi, unajua fulani kafanya hivi sijui na nini na yaani zile story za kuvibe, za kuconnect zinakwishaga kabisa. Yaani mnakuwa kama midude miwili au minini mizombi miwili inakaa nyumba moja, mmoja akipita huku mwingine anapita huku, yaani no story. Yaani kama vile mko kambini, afande Joni na afande Chacha, mambo hivyo. Tano, visirani, hasira, maugomvi. Yaani ukiona mnagombana gombana kwa vitu visivyokuwa na msingi, yaani kitu kimetokea from nowhere tu, mtu anakasirika na anafula, anakibeba hicho kitu, anaanza kulopoka, mdomo mwingi, gubu, yaani ile kitu si kitu kishakuwa issue. Unanuniwa, unafanyaje, mtu akuongeleshi siku mbili siku tatu, au kimuongelesha ni swali na jibu amemaliza na nini na nini, lihusiano linaenda kufa. Sita, kama wewe ni mwanamke ambaye sasa ndo unayeachwa, hautosikilizwa tena. Yaani kama zamani ilikuwa kwamba kila unachoomba unapewa, au labda unapewa tu tarehe, baby usijali nitakupa kesho kutwa, au labda tutafanya hilo jambo kesho kutwa. Yaani ilikuwa kama unasikilizwa fulani. Mahusiano yakiwa mapya bwana au yakiwa mazuri bwana, mwanamke kila unachosema unasikilizwa. Ukijikuta uko kwenye point kwamba kila unachokisema kama vile ni mdomo wa choo umefunguka, yaani kila unachokisema kinakuwa kibaya, Lihusiano linaenda kufa. Sita, saba, sijui. Ukikuta unasemwa vibaya sana, yaani bebi wako saa zote yuko, we bwana na wewe, we mwanamke sijui nini, we mwanamke mbona hivyo, wewe sijui kitu gani kitu gani. Au kama mwanaume basi mke wako, ah, huyu mwanaume siku hizi, huyu mwanaume sijui nini nini, huyu mwanaume, unasemwa semwa vibaya, lihusiano linaenda kufa. Nane, ukikuta ushirikishwi chochote. Mapenzi yakiwa mapenzi, ndoa ikiwa ndoa, hata mume huwa anaomba ruksa kwa mke wake kwamba mke wangu leo nikitoka kazini labda nitapita sehemu fulani, kwa hiyo nitachelewa, au mke wangu labda kuna fulani ana hivi ana vile, kesho ninaenda kule. Huulizwi, hutoambiwa. Utashangaa tu mtu anajirudia saa 8 zake za usiku, saa 6 zake za usiku, sijui za ngapi, hakuulizi, hakukooi. Ni uhusiano linaenda kufa. Tisa na mwisho, ukiona upelekwi kokote, hauendi na huyo bwana kokote, au huyo bibi hakupeleki kokote. Yaani ile mnajua mapenzi yakiwa mapenzi, ndoa ikiwa ndoa, bwana, kila ambako mume anaenda anataka awe na mke wake pembeni. You feel proud and love na vitu kama hivyo. So ukikuta mumeo kuna mashughuli kwao kaenda mwenyewe, kuna mashughuli kwenu umemwambia mume wangu kwetu kuna hivi na hivi, anakwambia nenda tu. Yaani ukipewa umepewa ruksa, lakini yeye hajihusishi, ni kwa sababu tayari alishajitoa. Lihusiano linaenda kufa. Niambie kwenye comment section dalili ambazo wewe ukizionaga unaonaga kabisa hapa lihusiano linakwenda kufa. Like, comment and follow the account for more.